Mwalimu wa Yanga, niambie.
Niambie mama.
Naona leo katika uzi wa timu ya taifa.
Kweli najua kitu kimoja katika duniani, nchi mbili duniani ambao zimepata uhuru katika njia ambayo ya kistaarabu, Tanzania na Israeli. Umenipata eh? Unapoona Israeli taifa teule na Tanzania ni kama taifa teule. Ukisoma kwenye Biblia utaona hapa. Kwa jambo lote mimi ni mraia Tanzania. Sina nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Sijazaliwa bahati mbaya kuwa Mtanzania. Ni makusudi ya Mungu kunileta mimi Mtanzania. Ndio maana niko Tanzania.
Sawa. Mchezo wa leo nafikiri umeufuatilia vizuri kati ya Sudan na Taifa Stars. Sasa tunamzungumzia nyota wa leo ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwanza performance yake kwa ujumla umeionaje?
Mwamnyeto leo amecheza vizuri sana. Huyu Mwamnyeto ambao ndio mimi nasemaga Mwamnyeto ambao ukiangalia katika mabeki wa nchi hii wana watu wengi sana kujifunza kupitia kwa Mwamnyeto. Ukimwangalia Mwamnyeto na mabeki wa duniani kama leo ndugu yangu mimi Manchester United, si ndio? Ukimwona Maguire jinsi anavyocheza na ukimwangalia Mwamnyeto unaweza ukashika kichwa ukasema Mwamnyeto yuko Tanzania, Maguire yuko wapi? Yuko Uingereza. Umenipata? Lakini Mwamnyeto ni beki mzuri ambaye bado anatakiwa kujifunza sana kupitia kwa Ayubu Cannavaro. Cannavaro alikuwa the best defender katika nchi hii. Yaani tunaweza tukapita mambo ya George Masatu ya miaka ya giza, lakini katika kipindi chiti ambacho tunaona katika mpira nchi hii, Cannavaro alifanya vitu vikubwa sana katika nchi hii. Acha katika ngazi ya klabu, katika timu ya taifa. Alifanya vizuri zaidi sana. Kwa Mwamnyeto jinsi anavyoendelea kucheza hivi, akikaa chumbani, ajifungie, angalie mikanda ya Cannavaro jinsi alivyokuwa anacheza. Nakwambia baada ya miaka miwili baadaye, huyu unamuona huyu Bakari Mwamnyeto tutamuimba na kila siku tuangalia kwenye TV atakuwa anacheza ligi ya Uingereza. Lakini anatakiwa ajifunze akaangalie mikanda nani ya Ayub Cannavaro, master beki wa dunia, beki wa Tanzania nchi hii ambaye amepita, itaweza kupita hata miaka 30 ataweza kupata beki na kama Cannavaro. Kwa hiyo ni jambo la msingi.
Kwamba ukimweka Nadir Haroub Cannavaro kwa kipindi chake na sasa hivi Bakari Nondo Mwamnyeto, kwamba nani bora?
Ukiniambia nani bora, kwa sababu kila kipindi kina zama zake na kila kipindi kina nyakati zake, si ndio? Kipindi ambacho anacheza Cannavaro alikuwa ni bora zaidi katika kipindi chake, na kipindi hicho ambacho cha kipindi cha miaka hii ambayo anacheza Mwamnyeto naye ni bora katika kipindi chake. Unajua tusilinganishe zama, kila nabii na zama zake. Kipindi cha Musa maana yake alifanya mambo yake, kipindi cha Yesu alifanya mambo yake, kipindi cha Mtume Muhammad alifanya mambo yake. Kila nabii alifanya mambo yake katika zama zake. Kwa kipindi cha zama za Cannavaro alicheza vizuri zaidi. Na kipindi hiki nasema hiki ni kipindi cha Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa kidunia, naye anacheza vizuri zaidi. Kwa maana yake sitaki kulinganisha katika kipindi, katika miaka. Mimi nazungumza katika hela, katika vipindi hivi. Kila mmoja anacheza vizuri na siwezi kusema nani ni bora zaidi, nani sio bora zaidi. Yaani kwa kila kipindi na zama zake, mmoja alikuwa ni bora zama zake na mwingine ni bora zama zake sasa hivi.
Sawa. Bakari Nondo Mwamnyeto anatokea Dar es Salaam Yanga Africa. Sasa unamlinganisha na beki gani mwingine achana na Cannavaro ambaye alikuwa kipindi cha nyuma, anaweza akafanania na beki gani labda kwa ligi ya sasa hivi?
Kwa ligi sasa hivi Bakari, unamkumbuka mtu anaitwa Bakari Malima, Jembe Ulaya.
Ndio.
Ile miaka ya giza ile kipindi niko mdogo mdogo, baba yangu anapeka shamba la bibi pale kuangalia yule mwamba, ile mambo ya angani. Ndio huyu unamuona Mwamnyeto kabisa, unamuona kabisa, yani ile picha yake unamuona. Jambo anapata mipira vichwa, jinsi anavyoanza dribbling, jinsi anavyokaba nafasi, jinsi anavyokaba mtu. Unajua Mwamnyeto jinsi anavyokaba, yani unaweza kusema huyu bwana huyu ni beki ni mstaarabu kote. Yani anatumia akili sana zaidi kuliko nguvu. Yani umbele lake jinsi alivyo, kwa sababu ameenda futi hewani kama futi kama 15 hivi kwenda hewani juu. Umeelewa? Anatumia kama kiatu namba 43. Umeelewa? Na jinsi alivyojengeka vile six pack yake, jinsi alivyo kabisa, yani in general unasema huyu beki ukimwangalia na Bakari Malima Jembe Ulaya miaka ya giza ile, unasema unamuona huyu. Si unanipata? Kwa huyu katika nchi hii na jinsi anavyocheza Nondo. Yaani sisi Tanzania, mimi nakwambia ukweli. Sisi kinachokosa wachezaji wa nchi hii ni mawakala tu, hawana mawakala. Umeelewa? Lakini angekuwa na mawakala bora kama nchi zingine, nchi kama si za Kongo, si za wapi za wapi. Au akina Bakari Nondo Mwamnyeto, tusingekuwa tunapishana naye pale Avic Town. Umenipata? Au Kariakoo. Au angekuwa sasa hivi Manchester mzee baba kule kwa Maguire. Maguire benchi anaanza Nondo.
Kwa hiyo katika ligi ya sasa hivi sasa tunakuja zama hizi sasa unamlinganisha na beki gani labda wa Simba au Yanga au timu nyingine?
Wewe. Niambie ukweli, niambie ukweli. Ukiniambia ukilinganisha na timu nyingine. Na tuje kwa takwimu, kwa sababu nyie waandishi na TFF mnakaa kila mwezi mnatoa wachezaji bora wa mwezi. Niambie hizo timu zingine ni nani ambaye ametoa beki?
Hakuna. Umeelewa? Tafsiri yake ni nini? Unajua tafsiri yake ni nini? Kwa Nondo ni bora kuliko mabeki wengine wote. Unajua usifanishe kila mtu na mwingine. Mtu amewazidi, yani Mwamnyeto yuko juu kule the far, wengine wako chini. Ukilinganisha na Maliki nitapata dhambi, na mimi nipo katika mwezi mtukufu, nipo katika Kwaresima. Siwezi kulinganisha yani dunia na ardhi, nitapata dhambi. Siwezi kumtendea dhambi Mungu. Kwa Mwamnyeto ni beki peke yake katika nchi hii. Ni peke yake ndio beki ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi kuliko mabeki wote wa kizawa katika nchi hii. Na ndio ataenda kuweka rekodi. Ndio beki ambaye atasajiliwa kwa pesa nyingi kuliko mabeki wote baada ya msimu kuisha. Utakuja kuniambia mwezi wa 6.